Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Dominika ya 14, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na leo tunaalikwa kutambua kuwa kuna nguvu katika kutambua udhaifu wetu na unyonge wetu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 5, na somo la pili linatoka katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 10, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 1 hadi 6. Wapendwa, masomo ya leo yanatukaribisha kutafakari jinsi Mungu anatufanya wateule hata katika udhaifu wetu. Somo la kwanza linatupa taswira ya mwito wa Nabii Ezekieli. Nabii Ezekieli alikuwa mtu wa kawaida sana kama watu wengine, na hivyo kutokana na mazoea kweli kunao watakaomwona yeye kuwa yule Ezekieli waliyemzoea na kuyakataa mahubiri yake. Utume wa Ezekieli ni kwenda katika jamii iliyokengeuka na kumwasi Mungu ili kuwapa mwanga tena. Uhuru wa kutambua kuwa kuna nabii kati yao na kuyasikiliza asemayo Bwana ni yao. Kwani ni kwa nguvu za Bwana Ezekieli anakamilisha haya yote. Mungu anamuonya kabisa nabii Ezekieli kuwa kunao watakaomkataa na kuukataa wokovu. Hii ni hali inayomkuta Yesu katika kijiji chake cha Nazareti. Wanazareti wanamkataa Yesu, wanaukataa wokovu kwa sababu yule anayeileta hii habari njema wanamtambua na kuifahamu hata familia yake yenye hali duni. Ingawa wengi walikosa kumwamini, basi kunao wachache walioweza kuamini wakajipatia neema ya Mungu na wokovu kwa kuponywa na kuwekewa mikono. Hawa ndio waliotambua udhaifu wao, wakaondoa kiburi na majivuno mbele yao, wakamkaribia Kristo, wakapata uponyaji, wakapata wokovu. Mtakatifu Paulo anaendeleza kwa kusema kuwa yeye atajisifia udhaifu wake tu, yani atatambua tu udhambi wake, kwani katika udhaifu huu neema ya Mungu anayeona jitihada zetu zote za kutaka kubadilika na kuwa bora na kumwongekea inakaa pamoja nasi. Yaani Kristu kweli anakaa ndani yetu. Kumbe wakati tunapojiona kuwa sisi tumekamilika, sisi hatuna dhambi, sisi hatuna kosa, tunakuwa wenye kiburi, wenye majivuno na kuifukuza Roho wa Mungu katika maisha yetu. Tukiwa watu wa namna hiyo, tutaletewa habari njema ya wokovu na tutashindwa kuipokea kwa sababu tutaanza kuangalia udhaifu wa anayehubiri, hali ya familia yake, kiwango cha masomo yake, na mwishowe tutaingia katika kishawishi cha kuyakataa yote anayoyasema. Ndugu zangu, basi tumuombe Mungu atujalie neema ya kuutambua udhaifu wetu na kutamani kuwa bora kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.